Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba umeanza mwezi wako wa Septemba kwa njia iliyo shwari kabisa na kukaribisha kwenye kituo chako namba moja cha Kenyan Media. Kwanza kabisa na kuambia kwamba happy new month of September na kutakia mema kabisa mwezi huu wa Septemba. Kule bungeni pamoja na katika kamati ya mawaziri wake Rais William Samoei Ruto kuna chemka. Kuna waziri ambaye ni wa kawi ama ukipenda wa Energy and Petroleum Cabinet Secretary Davis Chirchir sasa hivi ameweza kuingia kwenye kamoto baada ya kile kisa ambacho kiliweza kutokea hapa nchini ambacho tuliweza kupata blackout mpaka JKIA. Watu wanasema kwamba Bwana William Samoei Ruto aweze kumfuta Bwana Davis Chirchir iwapo anataka kushughulikia masuala ya Wakenya wala sio kuweza kufuata ukabila katika kazi ambayo inawahusu Wakenya. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja niweze kukueleza kila kitu mtazamaji wangu, jinsi ambavyo Wakenya wameweza kusema pamoja na viongozi kutoka mirengo mbalimbali. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription na kama wewe ni mgeni hapa, na kukaribisha moja kwa moja ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ukishapiga subscription mtazamaji wangu, chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza kengele. Ukishatekeleza hilo, chukua sekunde nyingine uweze kulike video tafadhali, alafu uweze kuishia kuelekea kwa watu wengi waweze kupata ujumbe kamili. Karibu mtazamaji wangu. Katika kamati ya mawaziri wake Rais William Samoei Ruto kumeweza kuchemka, huku watu wakiwa wanataka sasa waziri wa kawi Bwana Davis Chirchir aweze kufutwa kazi. Pressure piles on CS Chirchir over nationwide blackout. Umeweza kuona mtazamaji wangu, watu wanataka aweze kuachishwa kazi, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakishuhudia watu wengine wakiachishwa kazi hapa nchini wakisema kwamba ni uzembe wa kikazi. Energy and Petroleum Cabinet Secretary Davis Chirchir is facing mounting pressure in the aftermath of a recent nationwide blackout that severely disrupted essential services. Umeweza kuona. Nadhani kwamba wiki iliyopita tuliweza kushuhudia kupotea kwa nguvu za umeme hapa nchini kuanzia usiku saa 2 hadi saa 4 asubuhi mpaka upande wa JKIA kiwanja cha ndege generator ikakataa kuwaka. So baada ya kitendo hicho kuweza kutokea, kuna watu ambao waliweza kuachishwa kazi, yani waliweza kufutwa kazi eti kwamba waliweza kuzembea. Lakini Wakenya wanauliza, mbona mtu ambaye hakuwa na hatia akaweza kufutwa, lakini mtu ambaye anashughulika na wizara akaweza kuachwa? Kitu ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kuzungumza hilo, nadhani siku za hivi karibuni umeweza kuona Ababu Namwamba akitrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mwenye alikuwa anamtrendisha zaidi ni huyu seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei. Alikuwa anataka Bwana Ababu Namwamba aweze kuachishwa kazi, eti kwamba haendi kuwapokea wanariadha katika uwanja wa ndege. So baada ya Ababu Namwamba kuweza kutrend, viongozi kutoka upande wa Rift Valley wakitaka Ababu Namwamba aweze kuachishwa kazi, sasa hivi mkono umeweza kugeuka upande mwingine. Wakenya wanataka Davis Chirchir pamoja na Kipchumba Murkomen waweze kuachishwa kazi, kwa sababu Chirchir ndiye anasimamia nguvu za umeme nchini, pamoja na Kipchumba Murkomen ndiye anasimamia mambo ya uchukuzi, anasimamia mpaka upande wa JKIA. Aweze kueleza mbona kiwanja cha ndege kiliweza kushuhudia blackout, shughuli za kuweza kusafirisha wananchi za wazungu kuingia nchini, wengine kutoka hapa nchini Kenya zikaweza kusitishwa. Tuliweza mtazamaji wangu kushuhudia kulikuwa na managing director ambaye alikuwa anaitwa Alex Gitaru, aliweza kufutwa kazi kutokana na kwamba nguvu za umeme ziliweza kukosekana upande wa JKIA. Lakini Kipchumba Murkomen pamoja naye Davis Chirchir wako afisini. Sasa hivi watu wanataka pia wao wawili waweze kufutwa kazi iwapo Bwana Ruto hachangii masuala ya ukabila nchini. Nairobi County and various regions across the country were plunged into unexpected power outage, resulting in the disruption of critical services.
The outage went into record as the longest power blackout experienced in the country's history, plunging Kenyans across the country into complete darkness. A section of politicians now are calling for the Energy Cabinet Secretary to resign, among them a former Laikipia Governor Ndiritu Muriithi and Makueni Senator Dan Maanzo. Umeweza kuona nguvu za umeme zilipotea na hatujui ni kipi ambacho kiliweza kutendeka hapa nchini. Na mtazamaji wangu, unajua tunapaswa kuweza kuangalia kitu hichi kwa jicho la tatu. Je, yaweza ikawa kwamba hizi nguvu za umeme ziliweza kufanywa zipotee intentionally? Ziliweza kukatwa ili bidhaa fulani ziweze kuingishwa nchini, ama ziliweza kukatwa ili bidhaa fulani kutoka nchini ziweze kutolewa hapa nchini zielekezwe mahali kwingine ziende kuuzwa? Ama nguvu za umeme ziliweza kukatwa kwa sababu tumekuwa tukiona muungano wa Kenya Kwanza ukisema oh, hatuwezi tukafungua sava, oh, mambo kama hayo hatutazungumzia. Ama waliweza kukata stima wakaweza kuingia kwenye sava za IEBC wakabadilisha matokeo. All of a sudden tumeweza kuona katika mazungumzo ya bipartisan wakisema kwamba wanataka kuzungumzia jinsi ya kufungua sava. Yaani iliwezekanaje mpaka wakaanza kusema kwamba tunataka kuona jinsi ya kufungua sava, na mara ya kwanza walikuwa wanasema kwamba issue kama hiyo haitaweza kushughulikiwa katika muungano wa ama katika mazungumzo ya bipartisan. Ni kipi ambacho kiliweza kutendeka ile siku ambayo nguvu za umeme ziliweza kupotea nchini? Tuweze kuangalia hichi kitu mtazamaji wangu katika jina la tatu. Viongozi mbalimbali wanataka viongozi wawili ambao ni Davis Chirchir pamoja naye huyu Kipchumba Murkomen waweze kufutwa kazi. If we were truly living up to superior standards in the public space, Chirchir, CS Energy and Petroleum should be resigning. The system failed to work under his watch, Ndiritu Muriithi noted. Makueni Senator Dan Maanzo also called on CS Murkomen and Chirchir to step down over what he termed as the failure in leadership. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Maanzo anataka waweze kuresign kwa sababu wao ndio waliweza kusababisha tukaweza kuona blackout nchini. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Murkomen and Chirchir should resign. The inconvenience they caused Kenyans is more dangerous and expensive than maandamano, Maanzo said. There have been constant calls for an explanation into the frequent blackouts experienced in various parts of the country since last week, a situation that has since placed the CS under spotlight. Umeweza kuona. Kwa hivyo tusiende mambo mengi mtazamaji wangu, umeweza kusikia kwamba Wakenya wanataka huyu ambaye ni CS Chirchir pamoja naye Davis. Umeweza kuona Wakenya wanataka huyu Kipchumba Murkomen wa uchukuzi pamoja naye Davis Chirchir waweze kuachishwa kazi kwa kile ambacho wanasema kwamba waliweza kuzembea katika utekelezaji wao wa kazi. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So mtazamaji wangu, nauliza, mbona muungano wa Kenya Kwanza haujaweza kujitokeza na kuweza kuitisha CS Davis Chirchir pamoja na Kipchumba Murkomen waweze kutoka kwa kazi baada ya wao kuweza kuonekana katika wiki chache ambazo zimeweza kupita wakiwa wanamkashifu Bwana Ababu Namwamba aweze kutolewa kwenye wizara yake ambayo ni ya michezo. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, wizara hii ama wizara hizi mbili zinamilikiwa na jamii mbili. Kipchumba Murkomen unaelewa penye anatoka, Davis Chirchir unaelewa penye anatoka. Na unaona Ababu Namwamba unaelewa penye anatoka. Na watu ambao walikuwa wanachochea Ababu Namwamba waweze kuachishwa kazi unawaelewa ni akina nani? Ni seneta wa Nandi Samson Cherargei. Umeweza kuona mtazamaji wangu akiwa anasema kwamba Ababu Namwamba aweze kuachishwa kazi kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba itameweza kuzembea katika wizara yake ya nini? Wizara yake ya michezo. Kipindi ambapo stima iliweza kupotea, kesho yake bwana huyu seneta wa Nandi ambaye ni Samson Cherargei aliweza kujitokeza na kuweza kuwatetea Kipchumba Murkomen na kuweza kumtetea Davis Chirchir, akiweza kusema kwamba eti nguvu za umeme zinaweza zikapotea, eti mtu hawezi akaenda akazuia nguvu za umeme zisije zikapotea. Sasa Tunajua ni kitu gani ambacho kiliweza kutendeka kipindi ambapo zile nguvu ziliweza kupotea. Mbona viongozi wa Kenya Kwanza wanawatetea hawa watu ambao wanasimamia nguvu za umeme? Kipchumba anasimamia upande wa JKIA, yeye ndiye anasimamia mambo na uchukuzi. Davis anasimamia mambo na stima. Unaweza kuona mbona wanawatetea, lakini Ababu Namwamba yeye wanachochea weza kutolewa. Je, mtazamaji wangu, unaona kuna kitu ambacho kiliweza kufichwa hapa katikati Kenya wa Kenya bado hawajaweza kujulishwa? Tusemezane tu kweli, tuangalie na jicho la tatu. Unaona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati Kenya wa Kenya hawapaswi kujua, ambapo viongozi kadhaa kutoka Rift Valley wanawatetea Davis Chirchir pamoja na Kipchumba Murkomen baada ya nguvu za umeme kupotea, na viongozi hao hao kutoka Rift Valley wanakemea Ababu Namwamba aweze kutolewa kwa kazi. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription uweze kujiandikisha kama mwanachama wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Cha msingi tu piga sub, alafu uweze kubonyeza kengele, alafu uweze kuishia kanda hii kuelekea kwa watu wengi ili waweze kujua kile ambacho kinaendelea. Usicheze mbali.